Mchovu.
Nashukuru.
Mbona leo umechelewa vipi?
Nilipita kidogo kilabuni kuchangamsha mwili. Alafu mbona uko peke yako mpaka sasa hivi? Zainabu hajarudi?
Bado hajarudi. Ila alisema wanaelekea michezoni leo. Nadhani atakuwa yuko huko.
Na hii michezo hii mpaka sasa hivi. Ila sio mbaya, acha mwanangu asome, maana michezo ni moja kati ya masomo yake, ila nifanye nipate heshima katika huu mtaa.
Wazazi wetu wanatamani sana tufikie malengo, ndio maana wanajaribu kila mbinu kuhakikisha tunayafikia malengo yetu. Lakini pia wazazi wanakuwa na wasiwasi sana katika suala zima la watoto kuyafikia malengo yao.
Kitu ambacho nimekipenda sana kwenye hii film, kwanza ujumbe wake jinsi ulivyo, kwamba binti mdogo anapewa mimba na mkaguzi, mama yake katika harakati za kutaka kumsaidia anampeleka kwa bibi yake ili atolewe mimba.
Yaani katika watu wajinga wewe ni mjinga namba moja. Lo! Zaina, nitamueleza nini huyu baba yako? Yaani sijui atafanya nini akija kujua hili jambo. Na unajua jinsi gani anavyojitamba hapa kijijini kwa ajili yako.
Kuwa nategemea mwanangu aje anifanye kuwa mtu mkubwa katika kijiji changu. Imeniongezea ujuzi zaidi ya kwamba hata kama na umri mdogo naweza nikafanya kitu ambacho ni cha watu wakubwa na nikafanikisha tu kufikisha ujumbe katika jamii yetu bila tatizo lolote.
Maisha yangu yote yani sikuwahi hata kumuonaga mtu aliyokuwa ametoa tu mimba. Kwa yani hicho kitu kilikuwa kinanipa changamoto sana. Sikuwahi hata kujua haya mambo yanafanyikaje. Alafu kitu kingine kilichokuwa kinanipa ugumu ni kuigiza kama bibi. Ongea yangu yenyewe yani naongeaga haraka haraka. Kwa hiyo niambie niigize kama bibi niweze kuvuta maneno tena bibi wa kijijini.
Kuna sini ambayo nimeipenda sana, sini ambayo mimi nimetoka shuleni nimefika usiku nyumbani namkuta mama anapika, mimi nimerudi na mtu ambaye ndo amenipa mimba, nimerudi naye pale natetemeka tetemeka kwa mama yangu mpaka huyo mtu ameondoka, lakini bado mamangu kama anakuwa na wasiwasi na mimi kutokana na huo muda ambao nimerudi. Tulicheza kwa hisia, yani kama kweli mzazi na mtoto wake mmekasirikiana,
Maraba, ulikuwa wapi? Na
Mama, mimi ni afisa mkaguzi wa michezo shuleni kwa kina Zaina, lakini leo imetokea amechelewa
mtoto anamuogopa mzazi kutokana anajua kitu alichokifanya huko alikokuwa.
Zaina ni ana miaka 23, 22, lakini sasa ilibidi acheze ana miaka 13.
kutoka.
Kwa hiyo ilibidi tutafute costume, tumpake makeup ambayo itaendana na binti wa miaka 13, isimfanye aonekane tena kwenye 20s awe miaka ya 13.
Kuna sehemu nilikuwa nalazimika kushika ile boom mic, kama jua unyanyuaji wa mikono juu muda mrefu, yani fikia stage mtu unachoka. Uwepo na ushirikiano wa wenzangu ambao walinisaidia kunipa uzoefu wao waliokuwa nao na ujuzi, hivyo tukashirikiana na hao wenzangu na kufanikisha short film hii.
Of things nilichokipenda katika kuandaa hii film, kwanza my production crew tulikuwa tunaelewana, walinisikiliza kwa vitu ambavyo nilikuwa nikiwarekebisha wananisikiliza, kwa inaonyesha jinsi gani ina nguvu ya ushawishi. Alafu pia kitu kingine ambacho kilinifanya nipate challenge kwamba kuhusiana na kubuild characters, jinsi ya kuwa shape. Most of the cast walikuwa ni wakubwa au tofauti na miaka ya characters ambao walikuwa kwenye ile filamu. Unakuta mtu mwingine ana miaka 25 lakini unamwambia igiza ya miaka 14, ilimuia vigumu. Kwa hiyo lakini licha hivyo tulijitahidi kuwa shape waendane na characters.
Kwenye kuseti haikuniwia ugumu sana kwa sababu vitu vingi vilikuwa available pale. Kwa mazingira ya bibi pia, bibi shambani tulipata sehemu ambayo kidogo ni kipoli fulani, kichaka kidogo, kwa hiyo ikaendana kabisa kwamba ni sehemu ambayo mtu anaweza akawa ameenda kuchuma dawa.
Katika filamu hii nilivaa kofia zaidi ya moja, na moja ya majukumu yangu yalikuwa ni kama editor wa film. Na katika jukumu langu hilo, moja ya vitu ambavyo tulivizingatia sana ilikuwa ni katika sound design, katika uchaguzi wa nyimbo na katika the way tutakavyozimix pamoja na dialogue pamoja na sound effects. Na kwenye naweza nikasema tumefanikiwa sana, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo wote walioiangalia filamu wamesifia sana kwenye kipengele hiko. Lakini vile vile kwenye swala la color tone na color grading, lakini tulitaka vile vile watu watakaoangalia filamu waweze kuvutiwa na visual look ya filamu. Na moja ya vitu ambavyo tumetumia katika kufanikisha hilo ilikuwa ni uchaguzi wa the right color tone ambayo iambatane na picha za filamu.
Mi naona kesho nimpeleke Zaina akamsaidia hata
Kitu nilichopenda katika hii short film ni ile umoja ambao tumeonyeshana. Unakuta mtu amekwama kwenye hichi, tunasaidizana, na ni kitu ambacho ndo kimesaidia hata tukaweza kufanikisha igizo letu hili.
Kama tunavyojijua sisi ni wanafunzi tunategemea wazazi. Swala zima la kuchanga kwa ajili ya vitu fulani fulani limekuwa bado ni changamoto kubwa. Kwa hizi programu ambazo zinafanyika especially mavioni, kuwe na fungu fulani ambalo linatengwa kwa ajili ya programs kama hizi. Labda ile fungu ni kwa ajili ya watu wa filamu, wanatengeneza movie 2, movie 3, movie 4 kwa mwaka, ili tuweze kuona tofauti kati ya hao wanaosoma filamu darasani na wanao practice mitaani.
Naamini tukiendelea kupewa hivi hivi nafasi na kazi nyingi nyingi za kutengeneza film, tunazidi kujitengenezea majina, hata tukija kumaliza labda tunakuwa ni watu ambao tayari tunaonekana kuna vitu tushafanya. Na naamini kwamba tunapozidi kufanya kazi nyingi, tunazidi kuongeza ujuzi, yani unakuwa hufanyi kama vile ulivyofanya mwanzo.
Wazazi tuwe makini sana na watoto wenyewe wawe makini jamani, maana mambo ni mengi katika dunia hii. Kwa hiyo wanatakiwa na wenyewe wajilinde na wazazi wawalinde watoto wao.
Wamama wanatakiwa wajenge urafiki ambao unaweza ukasaidia watoto wale kuwa wako open kwa wazazi wao na kueleza ni vitu gani wanavyovipitia na wanavyokutana navyo katika mazingira yao ya kila siku.